Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, Valentine ya Fahyvany imechanganya watu vichwa. Watu wanajiuliza kwa nini inakuwa hivi. Je, ni kwa sababu labda ya kile ambacho kimejitokeza majira mchana, ambacho kwa upande wa aliyekuwa mme wake ama ambaye ni mzazi mwenza kuweza kukifurumusha na kumfanya Kajala kutokea Zanzibar kuweza kujikuta kwamba anatokea picha nyeusi na mkono wa kushukuru. Sasa unaambiwa Fahyvany kwa upande wake bwana ameenda kwenye upande wa Insta story. Alipofika kwenye upande wa Insta story yake ikambidi aweze kutuwekea kitu gani ambacho kwa upande wake yeye anakichukulia kama sehemu ya Valentine. Kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuweza kuifahamu Valentine ya Fahyvany, ni kwamba yeye ameamua tu kumchagua mtoto wake kuwa sehemu ya Valentine yake. Sasa kwa mwana HAS-BILLION unaweza ukajiuliza, je, kwa upande wako ulihisi kwamba nini ambacho angeweza kukifanya kama lisingeweza kujitokeza tukio hili?
Kwanza kabisa Bele, kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Fahyvany, kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Fahyvany,
Ndio. Yani Fei pamoja na Vani.
Fahyvany ni kwamba
Ndio, nakusikiliza.
sio mtu wa kukurupuka. Yaani ule moyo wa yeye kukurupukia jambo na kureact hana tena.
Ndio. Yeah, okay.
Na hana tena, sisi wanawake tuna tatizo hili moja.
Okay.
Ni wale watu ambao tukiamua kuropoka tunaropoka sana, lakini pale tukiamua kuelewa na kukaa kimya basi tunakaa kimya kweli kweli.
Ndio. Yeah, okay.
Kuna kipindi Fahyvany alikuwa ni mtu wa mambo fulani fulani hivi, lakini Rayvany alikuja akatoa gazeti moja hivi matata.
Moja.
Na tangu kipindi hicho, yes, tangu kipindi hicho Fahyvany akawa amechange.
Gazeti moja. Okay.
Sio mtu tena wa kumposti sana Rayvany, sio mtu wa kunanili, mpaka watu kuna kipindi walihisi labda wameachana, lakini ikaja tukaona wakapostiana sana na kupenda mume wangu, baba watoto wangu, birthday wanawishiana nini, unaona?
Yeah, okay. Yeah, okay. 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 Okay.
Kwa hiyo mimi personally siamini kama pamoja na kuwa haya yote yametokea yanayoendelea, siamini kama Fahyvany na Rayvany wameachana hata siku moja, na sitoamini.
Yanaendelea. Okay. Mimi sitaki kwenda huko. Mwana HAS-BILLION atatuambia kama Fahyvany na Rayvany bado wako pamoja ama wameachana.
Lakini yes, lakini kitu ambacho nimekipenda sasa ni yeye kuamua tu isipite hivi hivi, lakini mwanangu yupo, naweza nikawa naye hapa, maisha yakaendelea.
Ndio. Kushare love na mtu fulani. Akawa Valentine wako.
Yeah. Unaambiwa siku zote familia ikiwa haieleweki, mtoto anaweza akawa ni faraja.
Na ndio maana
Mmegombana na baba huko, mnanuniana, unajifanya unacheza na mtoto, unamuumiza baba, unamuumiza baba roho.
yes. Na ndio maana pia kwenye upande wa wale ambao wamejaliwa kuingia kwenye mahusiano, nadhani pia warembo zangu ambao wananisikiliza right now ambao wako kwenye mahusiano na wamefanikiwa kupata watoto, ama pia sana sana warembo zangu ambao wamefanikiwa kupata watoto, wanakwambia furaha pekee ya mwanamke ni mtoto wake. Mwanaume ana nafasi yake, lakini mtoto anapewa priority ya kwanza kabisa.
Na lazima pia, si unaona kakaako wanapendana sana na mke wake, namzungumzia Sky, lakini hata alipomuuliza mke wake, ikitokea nyumba inawaka moto hapa nipo mimi ndani, unamwokoa?
Sijajua kwa upande wa nyie. Ndio. Unamwokoa nani na watoto?
Na alisema watoto wangu, watoto wangu kwanza.
Yes. Alafu nadhani ndio maana pia inafikia hatua wanaume nao tunajikuta tunawapenda mama zetu. Lakini pia kuna sijajua hili limekaa vipi kisaikolojia, kwa wale ambao ni wanasaikolojia naweza kawa wanafahamu ni kwa nini pia wanawake mara nyingi wanapenda watoto wa kiume, lakini pia kwa nini wababa mara nyingi wanapenda watoto wao wa kike. Sijajua kisaikolojia. Lakini pia mwana HAS-BILLION, tukirudi kwenye issue ya Valentine sasa na Fahyvany, wengi wanahisi kwamba Fahyvany ameumizwa na kitendo kilichofanyika leo cha Rayvany kuonekana kwamba alikuwa na Kajala halafu anafanya mambo ambayo yeye huenda ndo ambaye alikuwa anastahiki pekee kufanyiwa vile.
Alikuwa na Paula.
Alikuwa na Paula mtoto wa Kajala, yes.
Yes, lakini mi kitu ambacho naweza nikasema, kama Hakuwa anajua mchongo kamili, maana bongo kiki.
Ndio. Uliokuwa unaendelea. Yeah, uliokuwa unaendelea.
Bongo kiki nyingi. Kama hakuwa anajua hii issue, basi kama mwanamke lazima imemgusa.
Ndio.
Kama mwanamke lazima imefanya nini?
Imemgusa.
Imemgusa.
Na je, inaweza kawa ndio sababu pia yeye kuposti mtoto badala ya Rayvany, kwamba labda inawezekana ikawa ni hasira ambayo imejitokeza pale, amepaniki then akafanya hivyo.
Sidhani. Sidhani, lakini pia inawezekana. Yote yanawezekana.
Inawezekana.
Yote yanawezekana.
Okay.
Kwa hiyo
So watu wengi wanasema hivyo kwamba sababu kubwa zaidi ambayo imefanya Fahyvany kuweza kumposti mtoto ni kwa sababu Rayvany amefanya kile kilichofanyika. Lakini kwenye point ambayo umeiongea, umeongea point nzuri.
lakini si ameweka clear jamani.
Nani?
Nani Fahyvany amesema jamani hayo yanaendelea, mimi sijui chochote.
Ehe.
Valentine yangu ni nani?
Ameandika.
Ni of course.
Ameandika. Kwa
Si ameposti.
Sasa hicho hatukichukui.
Ame caption.
Amesema kwamba hao yanayoendelea.
Mimi sijui jamani, jamani.
Yeah, yeye alichokifanya ni kwamba ameenda Insta story, ameipost kama ambavyo unaiona hapo, then ikawa imeishia hapo na hajaiweka hata kwenye main feed.
Ehe. Ndio.
Na hapo ndo sababu ya watu wengi especially wana HAS_BILLION ambao tayari wameshazungumza na mimi, wananiambia kwamba bwana, hebu kidogo dodosa, ingia kwenye uhalisia wa kile ambacho kinaendelea baina ya Fahyvany pamoja na Rayvany. Na sababu ya yeye pia kuweza kuposti mtoto kuna mawili kama ambavyo inasema. Either amemposti mtoto kwa sababu ya mapenzi na mtoto wake bila hata kuwa na kinyongo na Rayvany, kwa sababu Rayvany is just there for her, ama labda akawa tu ameposti mtoto kwa sababu ya hasira ambazo zimeweza kuumuka mara baada ya Rayvany kumposti Paula. Sijajua kwa upande wako labda unaweza ukaiweka vipi, lakini kwa namna ambavyo wana HAS_BILLION wengi walikuwa wanaongea wananiambia ilikuwa imekaa kwa design kama hiyo.
Yani mimi ambacho nakiona hapa, my Valentine, my lovely son, I love you so much.
Ndio. Okay.
Ndicho alichokisema. Lakini pia yes, likiwa tu ni lisali moja limepita, ndani ya dakika 27 ametupostia tena picha, the life of 2021.
She loved him so much. Ndio. Ehe.
Yeah, I can't wait to live like a queen.
Ehe.
Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaona yuko vizuri.
Yeah, sure.
Yuko
Na kwenye hiyo picha labda niitazame pia niweze kumwambia automatically kile ambacho kinaendelea.
picha iko vizuri bwana, picha iko vizuri.
Ni picha yeye kama yeye.
Yeye kama yeye akiwa amekalia gari fulani vya amazing.
Hakuna mtu mwingine ambaye yuko pale. Amepiga picha hapo.
Ampige picha?
Hamiliki hiyo.
Unataka kuniambia sasa haimuhusu?
Hiyo sio ya kwake, gari yake ni tofauti kabisa.
Okay.
Amepiga Bwana, sijasema apige picha nikiwa namaanisha. By the way, of course ni maisha ya kistaa. Unajua maisha ya kistaa na mambo mengi. Watu wanashare mambo mengi sana.
We, na we ishi kistara wewe.
Ndugu yangu, nadhani mpaka sasa hivi wana HAS_BILLION inabidi
Mbona unashika tumbo? Ustaa unahusiana nini na tumbo?
ya usta lazima ushibe. So mwana HAS_BILLION bwana, hebu niambie kwa njia ya comment kwa upande wako, je, ni kweli ya kwamba Fahyvany ameamua kumposti mtoto wake kama Valentine wake kwa hasira ama amepost kwa sababu ya mahaba na mtoto wake? Lakini vipi wewe kama mrembo, wewe kama mwanamke, iwapo kama mpenzi wako siku ya Valentine akamposti mtu ambaye kwa upande wako labda ulikuwa unamfahamu, ni mtu wako wa karibu, rafiki yako, lakini hamuongei vizuri, ukajikuta kwamba amepost, nini ambacho utakifanya? Ni hatua gani ambayo kwa upande wako wewe utaifanya? Then Miss Billion.
Sema Rayvany, I mean Fahyvany ni mzuri bana, kama nguva vile. Sasa
Mi nadhani hakuna mwanamke mbaya kwa upande wangu, huwaga nina appreciate wanawake wote.
of course, lakini nimesemaje? Fahyvany mzuri.
Yeah.
Fahyvany mzuri kama nani? Nguva.
Yeah, okay.
Nikiwa namaanisha pamoja na yote anaendelea, wala hata sijisi sijui nini. Bado yuko vizuri sana.
Aendelee kupambana.
Yuko vizuri, harakati ziendelee. That's all I can say.
Yeah. Much love kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye ametune in na kujoin na sisi kwenye hii, lakini pia bwana, kama bado hujabahatika kupata time ya kuweza kusubscribe, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini hakikisha umebonyeza alama ya kikengele ambacho unajitokeza pale unapokuwa umesubscribe, ili kila tunapokuwa tumeweka chochote ambacho sisi tumekipokea kwa wakati huo, muda wowote ule, wewe uwe unakipata moja kwa moja na ikuwe rahisi kuweza kukipokea.
Umesema mashallah. Oh yeah. Yes. Oh yeah.
So kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba nasogeza hizo, lakini pia
Yes guys, Valentine njema jamani.
we are out. Mwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.